Yes, mambo vipi mwana Bongo Info, nikukaribishe tena. Kama ni mara ya kwanza unatazama chaneli hii, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kuhakikisha haupitwi na taarifa zetu. Naam, kuna breaking imetufikia hivi punde bwana, na si nyingine ni kuihusu klabu ya Young African na ikiwa inamhusisha rais wa Yanga, huyu ni Engineer Hersi bwana, ambapo mapema leo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeamuru uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao. Imedaiwa kuwa uamuzi huu wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Yanga kipindi cha nyuma kushtaki mahakamani ikidai uwepo wa viongozi wa sasa wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake ni batili na haujafuata katiba ya klabu hiyo. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya mkazi Kisutu, ina maana kuwa rais wa Yanga Engineer Hersi na viongozi wenzake wanatakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia sasa. Engineer Hersi alianza kuiongoza Yanga kama rais miaka miwili iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo akiwa ni mgombea pekee Julai 2022 na kumfanya kuwa rais wa kwanza wa Yanga toka kuanza kwa mfumo mpya wa mabadiliko, ambapo alitangazwa kuwa atakuwa madarakani kwa miaka 4 hadi mwaka 2026 kwa mujibu wa katiba ya klabu hiyo. Na ili kuendelea kupata taarifa hii kwa undani zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, ikiwemo habari hii niliyokusogezea hapa ikimhusu Engineer Hersi pamoja na viongozi wenzake wakiamuliwa na mahakama kuachia nafasi zao katika klabu hiyo. Endelea kusalia nasi kwa taarifa zaidi.